Mtazamaji wa Kajenjere TV, karibu katika kipindi hiki maalum cha mazingira, hususani kuelekea siku ya mazingira duniani. Hivyo leo tutakuwa na mazungumzo hapa katika ofisi za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki utakuwa nami mtangazaji Ali Mustafa, na pembeni yangu hapa nipo na kiongozi ama mkuu wa idara ya mazingira. Hivyo tutaangazia masuala mawili matatu kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hivyo naomba tuendelee kufuatilia kwa umakini na kwa utaratibu kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kuweza kupata mawili matatu. Na karibu sana.
Asante.
Habari sasa hizi?
Salama.
Tunaelekea siku ya mazingira duniani. Hivyo tupo hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu katika ofisi yako hii ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Hivyo ningependa ujitambulishe kisha tuweze kuendelea na mazungumzo.
Karibuni sana. Mimi kwa majina naitwa Rajabu Ali Ngoda, mkuu wa idara ya mazingira na udhibiti taka ngumu, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Kauli mbiu ya dunia ya mwaka huu kuelekea siku ya mazingira duniani inasema kwamba dunia ni moja tu, tunza mazingira. Hivyo kutokana na kauli hii ya ulimwengu ya siku ya mazingira, naona haijaenda mbali sana na hapa kwetu Tanzania. Kwa Tanzania tunasema Tanzania ni moja tu, tunza mazingira. Kauli mbiu hii ya Tanzania moja tu, tunza mazingira inalenga nini haswa?
Kama kauli mbiu inavyojieleza, lengo lake kuu ni kuhakikisha mazingira yanatunzwa, kwani mazingira ni jambo muhimu katika ustawi wa jamii ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi kama Tanzania au sisi kama wananchi kwa ujumla tunao wajibu wa kuhakikisha tunayatunza haya mazingira. Kwa hiyo Tanzania ni moja, tuhakikishe tunaitunza mazingira ili nayo mazingira yatutunze, kwa sababu mazingira ni kila kitu. Ukitafsiri mazingira, mazingira ni kila kitu ambacho kinakuzunguka. Kwa hiyo tuhakikishe tunaishi katika mazingira bora, safi na salama, ili na sisi tuishi katika dunia ambayo ni nzuri.
Tukiwa tunaelekea katika siku ya mazingira duniani, ipi hali ya sasa ya mazingira hususan katika jiji hili la Ilala?
Kwa ujumla hali ya mazingira katika mji wetu inaendelea kuridhisha, kwani wadau mbalimbali, wananchi wameendelea kuyatunza mazingira yao kwa kufanya shughuli mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Kuna shughuli za upandaji miti ambazo zinafanyika halmashauri, wadau mbalimbali wanapanda miti katika maeneo yao, wananchi wanafanya usafi katika maeneo yao, wadau mbalimbali wanafanya shughuli mbalimbali za kutoa elimu ya mazingira katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo shughuli za mazingira kiujumla zinakwenda vizuri, kwa hiyo tuko vizuri, na sisi kama halmashauri tumejipanga kuendeleza juhudi hizi ili tuhakikishe mazingira yanatunzwa, kwa sababu ni wajibu wa kila mwananchi kutunza, na sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004 inamtaka kila mmoja wetu atunze mazingira. Kwa hiyo inampa wajibu mwananchi kuyatunza mazingira. Kwa hiyo shughuli hizi tutaendelea, tutashirikisha wadau ili kuhakikisha mazingira kwa kweli yanatunzwa, na hilo ndio jukumu letu la kimsingi.
Idara ya mazingira na kwa kushirikiana na wadau wengine, suala la utoaji elimu kwa jamii ni swala moja, lakini kuelimisha jamii kutokana na ile elimu ambayo mnaoitoa ni swala lingine. Unaionaje Tanzania sasa kwenye kutunza na kuhifadhi mazingira?
Tanzania sasa inaendelea kubadilika, wananchi wana mwamko wa utunzaji mazingira, taasisi mbalimbali zinajishughulisha na masuala ya mazingira. Kwa hiyo kwa kweli nadhani elimu ya mazingira inaendelea kufika kwa wananchi kwa haraka sana. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunaendelea kutoa hii elimu katika ngazi mbalimbali. Tuna ngazi zetu za mitaa, kata na ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tunaendelea, maafisa wetu katika ngazi hizo za chini wanaendelea kutoa hii elimu, na sisi kama halmashauri tunaendelea kutoa hii elimu kutumia njia mbalimbali, magari ya matangazo, vipindi vya redio, TV na mikutano ya wananchi ambayo inafanyika huko katika ngazi za kata. Wapo maafisa wetu wa afya, maafisa wetu mazingira katika hizo ngazi wanaendelea kutoa hizi elimu. Vile vile kuna vipindi kwenye mashule, clubs za mazingira. Kwa hiyo zinajaribu kupeleka huu ujumbe wa mazingira kwa upana wake katika maeneo mbalimbali.
Kila ifikapo mwaka unapofika, Basi huwa maadhimisho haya yanaadhimishwa maana yake kuelekea siku hii ya mazingira duniani. Hivyo ni ipi haswa tathmini ya Tanzania hususan kwenye kutunza na kuhifadhi mazingira kwa ujumla wake?
Kama tunavyofahamu, kila inapofika tarehe 5 ya mwezi wa 6 ni siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo sisi kama halmashauri nasi tunashiriki katika kuifanikisha siku hii. Na tathmini ya kimazingira kama nilivyosema pale awali, mazingira katika halmashauri yetu yanaendelea kutunzwa na wadau mbalimbali wameendelea kushiriki, na elimu ya mazingira imeendelea kutoka katika maeneo mbalimbali kupitia njia mbalimbali. Kwa hiyo tathmini yetu kwa ujumla ni hali ni nzuri, inaridhisha, na wananchi wameendelea kushiriki kuhakikisha wanatunza mazingira yao katika maeneo yao. Kwa hiyo tuwaombe tu wananchi, wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali ziendelee kutunza mazingira kila wakati katika maeneo yao, na tusisubiri tu ile siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu wa kimsingi wa kila siku kuhakikisha mazingira yetu tunayalinda siku zote, ili tuwe na mazingira bora ambayo hatimaye yatatuletea tija katika shughuli zetu mbalimbali za kimaendeleo katika maeneo yetu.
Changamoto zipi ambazo mnakuwa mnakutana nazo katika kutunza na kuhifadhi mazingira kwa ujumla?
Changamoto za kimazingira ziko nyingi, lakini kwa uchache tunazo changamoto kubwa ya mabadiliko ya mienendo ya mito yetu ambayo inapita katika maeneo yetu. Kunakuwa na mito haswa Msimbazi na mito mingine midogo midogo ambayo inabadilisha mwelekeo wake, na hii inapelekea baadhi ya maeneo hasa nyumba kujaa maji na baadaye kuondoka kabisa. Kwa hiyo changamoto hii imeendelea kushughulikiwa, tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa bonde la Wami na kamati ile ya usafishaji wa mito ngazi ya mkoa, na sisi halmashauri tuna mjumbe wetu ambayo inapita maeneo mbalimbali inakagua, na baadaye hatua mbalimbali zinachukuliwa. Na vile vile tumeendelea kudhibiti wananchi wote ambao wanachimba mchanga ovyo katika maeneo haya. Kwa hiyo tuwasihi wananchi kuyatunza maeneo ya mito na kuhakikisha hawatupi taka ovyo katika maeneo ya mito, na vile vile kutochimba mchanga maeneo ya mito, kwani kunahatarisha mienendo ya hii mito, na baadaye mito hii ikichafuka inabadilisha mwelekeo wake na baadaye kuleta madhara kwa wananchi.
Kuelekea siku hii ya mazingira duniani, kama mkoa wa Dar es Salaam hususan katika halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam ya Ilala, mmepanga mipango gani ama kuna mikakati gani ambayo inaendelea kuelekea siku hii? Maandalizi yapoje kwa ujumla?
Kuelekea siku hii, wiki ya mazingira ambayo inaanza rasmi tarehe 1 mpaka tarehe 5, sisi kama halmashauri tumeandaa shughuli mbalimbali ambazo tutazifanya ili kusherehekea siku hii, na shughuli hizi zinalenga kuinua mwamko wa wananchi na wadau mbalimbali kushiriki shughuli za mazingira na kuyatunza mazingira yao. Kwa hiyo tutafanya usafi wa mazingira, tutatoa elimu ya mazingira katika mashule, tutapanda miti katika mashule na maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, watumishi, viongozi. Tutapanda miti katika shule mbalimbali za msingi, sekondari na taasisi mbalimbali. Vile vile tutashiriki siku ya mazingira ambayo inafanyika kimkoa kule manispaa ya Temeke, na sisi kama halmashauri kama moja ya mkoa tutashiriki kuhakikisha tunaiadhimisha siku hii kwa ukubwa wake.
Wito wako kwa wananchi juu ya kuhimiza swala la utunzaji na uhifadhiji wa mazingira yao ambayo yanayowazunguka.
Wito wangu mimi kwa wananchi ni kuwataka tu washiriki kikamilifu kutunza mazingira, kwa sababu huu ni wajibu wao wa kimsingi, na hata ile sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004 inawataka wao wananchi wenyewe kuwa na jukumu la kutunza mazingira. Kwa hiyo jukumu hili si jukumu la mamlaka peke yake, ni jukumu la kila mmoja wetu katika eneo lake analoishi, eneo lake la kazi, eneo lake la kiwanda, eneo lake la taasisi, kuhakikisha anatunza mazingira muda wote. Kwa hiyo tuwaombe wananchi muda wote wahakikishe wanatunza mazingira Na kuyaboresha katika mazingira yao kwa hiari bila kusukumwa. Na sisi kama mamlaka tutahakikisha tunaendelea kusimamia, kufanya ukaguzi mbalimbali, na pindi tunapobaini wachafuzi wa mazingira, sisi kama mamlaka tutachukua hatua kali za kisheria ili kuhakikisha wananchi wanakaa katika mwenendo wa utunzaji wa mazingira na sio kuyachafua.
Asante sana. Tulitamani tuendelee na mahojiano haya ambayo kwa namna moja au nyingine yapo kwenye kujenga zaidi, na naamini mwananchi ambaye hivi sasa anatufuatilia kupitia kipindi hiki chetu maalum kwa televisheni yetu pendwa ya Kajenjere TV, basi kwa namna moja au nyingine ameyapata mengi, amejifunza mengi, lakini vile vile kuzingatia kwa kile chote ambacho umeweza kukieleza ama kukizungumza katika wakati huu. Asante sana.
Asante sana, karibuni tena wakati mwingine.
Shukrani sana. Mpaka kufikia hapa tunafikia tamati ama mwisho wa kipindi chetu hiki maalum kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, Ali Mustafa. Hivyo usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini vile vile kushare au kutufollow katika peji yetu ya Kajenjere TV. Tuonane wakati mwingine. Bye bye.